Kwamba mwanamume mwenye mke zaidi ya mmoja basi afya yake ya kiakili na bali afya yake ya kimwili inakuwa ni bora kuliko mwanaume mwenye mke mmoja. Yani hilo limegundulikana. Hatuwezi kusema kwamba wote, lakini hiyo hali hiyo ipo. Kwa sababu miongoni mwa maradhi au vitu vinasababisha maradhi ni maji, yani zile mbegu zile. Na hawa wameyataja ahlul ilm kama al-Imam Ibn al-Qayyim anaeleza yale maji kuyatoa yale ni sehemu ya kupunguza baadhi ya maradhi. Yale maji yale hayatakiwi yakusanyike mwilini kwa wingi. Ndio maana kuna wakati yakiwa mingi ndio mtu ahehuka. Unajua kuhehuka mtu kama vile kitu yani, au kila saa liko kipembeni, kama asoma haelewi. Pamoja tu usiku yuko kule na simu, yani mwehu, lakini akiona kuna mambo yamepungua sababu ya yale maji. Haya anaeleza al-Imam Ibn al-Qayyim. Nimeshawahi kuyasoma haya maneno katika baadhi ya minasabati. Sasa mtu ambaye ana mke zaidi ya mmoja na ana function vizuri, huyu afya yake huyu anatamataa kwa afya huyu kuliko yule mwenye mke mmoja. Lakini hata kiakili, afya ya kiakili, wewe ukiwa na mke mmoja unaweza kupata misongo ukapa kwenda huna, umeinamia tu. Unaweza kuona shekhe yupo kidarasa kaakhirisha. Vipi? Inshallah kesho tutasoma. Kumbe ana kimbembe huko nyumbani. La ila hana pokwenda kutolea msongo. Sababu ana mke huyo mmoja. Kwa hiyo kwenda kwa mwingine ukapunguza mawazo, ukaliwa uka. Zile stress zikashushwa kidogo. Na ukaendelea na darasa.